Watu wa Kenya wameumia na mashylock na watu wa Fuliza ambao wanawalipisha riba ambayo wengi hawawezi kulipa. It is the most important and critical thing that we need to do to unlock the business of the majority and the enterprise of the majority of Kenyans who have challenges accessing affordable credit. The government of Kenya will work to ensure that we have affordable credit, kwa sababu hiyo ndio itatusaidia kila mtu afanye kazi, wengine wafanye biashara, tuweze kupeleka taifa letu mbele. Sitaki kusema kuzidi hapo, kwa sababu leo tumekuja hapa ibada ya shukrani. Nilikuwa tu nataka niwaeleze ya kwamba tuko na mpango maalum na tutafanya kazi na wabunge wenu na magavana wenu, maseneta na wale wengine wote. Na mimi nataka niwaulize wabunge wetu wa kaunti washikilie kaunti ya Embu na wapange mambo ya kaunti ya Embu vizuri, ili Embu ipige hatua ya kwenda mbele. Mama wetu, mama gavana, mimi sitakuruhusu uanguke. Mimi niko hapa, nitapambana na wewe. Ukijaribu kuregea, mimi niko hapo. Na vile Riggy G amesema, tutakusaidia kwa sababu tunataka Embu ifaulu. Si ni kweli jameni? Yale mambo mengine msijali. Hawa wajamaa ambao wangekuwa wanafanya kazi ya upinzani ni wale wale tunawajua, sio watu wageni kwetu, si ni wale tu wa maandamano wa kawaida. So mimi nimemwambia Profesa Kindiki aulize hawa watu shcedule ya maandamano, ndio tuwapatie askari ya kuwachunga wasiharibu mali ya watu. Kama wanataka kufanya every day ama every week ama every month na kwa miaka ngapi, watuambie wanataka kufanya hiyo maandamano, kwa sababu tumewazoea. Mimi nataka niwahakikishie Wakenya ile mpango tuko nayo ya kubadilisha uchumi wa taifa letu la Kenya, ya kusaidia wakulima wetu watusaidie kuzalisha chakula, mpango yetu ya housing na agroprocessing na kutafuta soko ya mazao yetu ili tuwe na ajira na tuwe na biashara. Ajenda yetu ya affordable credit, kila mtu awe na uwezo wa kukopa pesa kwa riba ya chini. Hiyo mpango tutaiendeleza, kuwe na maandamano, kusiwe na maandamano, kwa sababu hawa watu tunawajua kwamba hawataki uchumi wa Kenya iendelee, kwa sababu wamezoea kuweka watu kwenye umaskini ndio waweze kuwatawala, ndio waweze kufanya yale mambo yanafanya. Lakini mimi nataka niwaambie Wakenya wote tuungane, tujiokoe kutoka hawa wabeberu wa kisasa. Tunaelewana jameni? Unajua hawa majamaa wameona Hustler Fund ndio hiyo, fertilizer imeanza, mpango ya housing imeanza. Sasa wameona hii Kenya itabadilika na ile mambo wamezoea itakwama. Lakini nataka niwaambie mwaka huu, safari hii mtajua hamjui.